Chama ni mchezaji wetu, lakini pia Chama ukiangalia kuna Mikson, ukiangalia Mikson kuna Medi Kagere Kijicho ambayo amekuja kwa gazabu yote, anahitaji kuweka rasilimali yake kwenye kibubu, lakini pia kuna John Bocco. Umeona, tukikaa tukizungumzia kwamba kocha anatukosea, aache dharau na aache dhiaka. Hii dhiaka itatufanya tuwe, yani tushindwe sisi kuzungumza. Umeona? Simba kawaida yetu sisi mpira wetu ni wa upendo, tunasambaza upendo. Lakini ndugu zetu Utopolo ni watu ambayo wanacheza mpira huku wanafusha nyungu. Ndio maana hata matokeo yao ukiyaona wanakuwa wanacheza, baada ya dakika 10 mpira kwisha, wanakuwa wote wanaomba mpira uishe, kuanzia wachezaji mpaka mashabiki yao. Lakini leo sisi tulishangaa, kwa nini leo sisi tuwe na sukari goli moja kweli tunashinda Simba wa kushinda goli moja? Mashabiki wote wa Simba walikaa wakiwa wanalani na wakiwapushi wachezaji waendelee na kuomba mpira usiishe ili tuendelee, tunaamini kwamba magoli yapo. Wale wachezaji wangeanza tokea mwanzo, ambayo pale tunasimamisha Kagere, tuna Bocco nyuma yake, winga na winga, tunacheza Chama na Mikson. Basi hawa jamaa leo tungewakosa goli nyingi, goli ndogo kabisa 14, 15. Umeona? Kwa hiyo ina maana kocha anatuzalilisha, anatufedhehesha. Aache mambo ya dharau. Tukiwa tunakwenda kuweka pointi 9 kwenye kibubu ndani ya mechi 3, basi tunatakiwa tufanye la kweli. Hata tukifungwa mashabiki hatutakuwa na lawama, lakini aweke watu ambao tunaona mpira una Simba tumezoea mpira wetu sisi, zinapigwa pasi moja moja, nda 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 ta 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 ta, mara oo gedu, watu wamekufa. Huu ndio mpira wa Simba. Lakini hii ya kukaa kuna niu hii unatufananisha tena twende kule kwenye mpira wetu wa utopolo, ngogwe, majani ya maboga, nyanya chungu, sijui nini. Hatutaki huo mpira. Sisi tumezoea mpira wa mtu unaangalia unaburudika. Kwa hiyo tunachokaa sisi, Chama wakimzungumzia sana, Chama wamemtaka kwa hela chungu mzima. Wamekaa wamempa ahadi, lakini zile ahadi Chama kagundua feki. Na hata wangempa angeishi kama shoropweke. Kwa hiyo haya maisha Chama asingeweza kuishi, kayajua. Kwa sababu hapo Simba anapoishi mshahara tarehe 23 saa 2:30 asubuhi kashapata mshahara wake wote, hakuna deni. Sasa kule waanze mpaka wachangishane, magodoro yatoke leo. Umeona? Kwa hiyo Chama ingekuwa raha ina mzuru kama mfano angeenda kule, ina maana akajua pila liko wapi. Misimu 10 mfululizo tuna hakika tunachukua, na hizi pointi 9 ambayo 3 tushachukua leo zimebaki sita, tutaweka kwenye kibubu alafu tutaendelea. Lakini wao mpira wao wa kufusha nyungu sisi tushajua hawa watu wanacheza mpira ule na kupata matokeo ya kubahatisha, tushajua wanatumia mti gani. Wale jamaa wanatumia mti ambayo kwa Kikwere unaitwa msalaka, ndo wanatumia huo mti huo. Ukipaka utovu wake machoni, basi macho una, lakini ukiegemea kwenye ngozi, ngozi lazima ioze. Umeona? Lakini sisi tumepata mti ambayo wa tiba ya ule mti wao. Huu mti wetu sisi unaitwa aufaja. Huu mti aliutumia Musa kupiga kwenye bahari alafu watu wakapita, unaitwa aufaja. Kwa hiyo sisi tutatumia ule. Kuanzia leo mtegemee kabisa utopolo atashuka kama kutila mnazi, kama anavyoshuka Azam, na utopolo atashuka hivyo hivyo. Tunaomba radhi kwenye hilo.